Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada mnayemwona mbele yenu anasema alikuwa na shida, ujauzito ulikuwa haukui. Anasema hali hii imekuwa ni ya muda mrefu sana ya kutokukua kwa ujauzito, lakini alipofika mahali hapa alimweleza baba, baba akamuombea. Baada ya kumwombea ujauzito ukakua mpaka ilipofikia miezi 9 akajifungua mtoto. Kwa hiyo anasema tatizo limeisha na mtoto wake ni huyu hapa. Karibu dada, utuambie ulikuwa ukipitia changamoto gani na sasa imekuwaje?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Furaha Lameck, nakaa Mzuguri. Nilikuwa na tatizo la mimba, ilikuwa haikui. Nikaja hapa kwa baba akaniombea, mimba ikakua na nikajifungua salama mtoto.
Hebu kwanza nimuone mtoto mwenyewe hapa. Ushindi tumepata Kalvari. Usimtoe kwanza. Ah, mtashangilia Mungu anafanya miujiza. Mimba ilikuwa haikui. Baada ya maombi mimba ikakua. Sasa mara ya kwanza kabla maombi mimba ilikuwa inaharibika kila ilikuwa unasema ilikuwa haikui.
Ndio.
Unajua kuna roho fulani nimeiona sana, unakuta mtu anarogwa, akisharogwa mimba ifanye nini? Haikui. Mimba unakuta haikui. Binti anasema mimba yake ilikuwa haikui. Na watu wanaokuwa na shida kama hii, kabla ya mimba ya huyu, kuna mimba kabla ambayo ilikuwa pia haikui. Ndio hii hapa ambayo ulishika ikaa haikui.
Ndio.
Sasa hii kitu anapokuwa mtu nayo, utashangaa siku zinaenda mimba iko vile vile. Baadaye unashangaa mimba imepotea. Kwa sasa hivi ndio mtoto mwenyewe huyu.
Ndio.
Ni wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Anaitwa nani?
Asante.
Asante Yesu kwa wema wako, wewe unatosha. Hem, tuone asante. Hebu subiri mama. Simamisha asante. Amen, amen, amen. Amen. Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante kina mama.
Mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana asante.
Mwambieni Bwana asante.
Kuna jambo amelitenda. Kuna jambo amelitenda. Kuna jambo amelitenda. Kuna jambo amelitenda. Aliposhuka tulipona. Aliposhuka tulipona. Aliposhuka tulipona. Aliposhuka
tulipona.
Siku hiyo sitasahau mimi.
Siku hiyo sitasahau. Siku hiyo sitasahau. Siku hiyo sitasahau.
Amen. Nyosha mkono wako tubariki asante. Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu mtoto huyu ni shukrani mbele zako Bwana Yesu. Dada huyu amehangaika na ujauzito haukui, lakini baada ya maombi ukampa mtoto. Anakushukuru kama alivyo jina lake asante. Huyu mtoto atakuja kuwa ni shukrani juu ya nchi ya Tanzania. Atakuja kuwa ni shukrani juu ya familia yake. Hawatajuta kwa sababu ya huyu mtoto. Hawatajuta kwa sababu ya huyu mtoto. Familia yake haitajuta. Ndugu zake hawatajuta. Tanzania haitajuta. Dodoma haitajuta. Bwana Yesu asante kwa mtoto huyu wa ajabu. Anakuwa ni mtoto ambaye amejaa hekima na maarifa. Anakuwa ni mtoto ambaye amejaa busara za ajabu. Tunambariki asante. Kama lilivyo jina lake, akafanyike shukrani katika familia yake, akafanyike shukrani katika kazi yako, akakupendeze wewe Mungu pamoja na wanadamu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya asante.